Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Diamond Platnumz. Ukizungumzia familia ya Diamond Platnumz huwezi kuacha kumtaja Esma Platnumz. Dada yake huyu na Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz amekuja kutusanua kile ambacho kilishawahi kutokea kwenye familia hii, kwamba Diamond Platnumz alishawahi kutaka kuoa na ilishindikana dakika za mwisho sana. Na kama Diamond Platnumz angeoa au Diamond Platnumz ataoa, basi hatamuoa Zuchu. Kwa mujibu wa dada mtu ambaye ni Esma Platnumz amekuja na kutusanua kwamba Diamond Platnumz aliwahi kutaka kumwoa binti anayeitwa Sofia. Binti huyu alitolewa mpaka mahali, lakini Diamond Platnumz dakika za mwisho kabisa aliahirisha. Yani Diamond Platnumz aliwahi kushona mpaka sare za harusi hiyo, lakini dakika za mwisho kabisa Diamond Platnumz aliweza kuahirisha, lakini mama yake ambaye ni Mama Dangote alimtaka Diamond Platnumz aoe na amuoe binti huyo. Maswali yamekuwa ni mengi. Kwa nini Diamond Platnumz aliacha kumwoa binti huyo, na kwa nini Diamond Platnumz ni kama vile anampotezea Zuchu muda wake? Kama alitaka kumwoa Sofia wakati yupo kwenye mahusiano na Zuchu, ni kama vile kuna ukakasi kwenye jambo hilo. Ni kama vile kiki wanatengeneza familia hii inajaribu kutengeneza, lakini kiujumla maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wakijiuliza, je, kama kweli Diamond Platnumz alitoa mpaka mahali na akaacha kumwoa binti huyo, je, Zuchu swala hili alikuwa analifahamu? Au Zuchu jambo hili baada ya kulisikia alijisikiaje? Moja kati ya mashabiki mbalimbali wamekuja wakalizungumzia swala hili wakiandika maoni yao baada tu ya Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz kufunguka na kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz alitaka kuoa, alishona mpaka sare zenyewe alizishonea Uturuki, lakini dakika za mwisho kabisa Diamond Platnumz alikataa kumwoa binti huyo akidai ya kwamba hayupo tayari kumwoa. Nadhani ilikuwa ni shinikizo kutoka kwa wazazi, yani kutoka kwa mzazi wake ambaye ni Mama Dangote. Nadhani Mama Dangote anataka mkwe, anataka mtoto wake awe na familia yake. Lakini Diamond Platnumz alivyokaa akajiuliza, akasema hapa siwezi nikatoboa. Akaamua kugaili kwa dakika za mwisho kabisa. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini baada ya Esma Platnumz kuja kutusanua issue hii. Je, wewe unazungumza nini? Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa akaja akasema kwamba hili ni jambo pekee ambalo Zuchu inatakiwa ajifunze, kwamba Diamond Platnumz anamtumia ili kuingiza pesa. Hii kitu tu ni kitu ambacho Zuchu unaambiwa inapaswa ajifunze sana, kwa sababu Diamond Platnumz anamtumia kama njia ya kupata pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba laiti kama mimi ndo ningelikuwa ni Zuchu, basi ningeheshimu kazi na mapenzi, ningefanya kila ambacho kilinipeleka pale. Haya mambo ya mapenzi ningewaachia wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msitupe kibarua cha kumtafuta Sophie. Msitupe kibarua cha kumtafuta Sophie. Tunawajua familia hii, nyinyi ni waongo. Wasianze kutupa kibarua cha kumtafuta Sophie ni nani aliyetaka kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa by the way akaja kaandika maoni yake akasema Zuchu alienda kulilia chooni baada ya kupata taarifa hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ujinga tu, anajiongelesha anampenda Zuchu. Kwa nini asimwambie kaka yake amuoe na akamshauri aende kumwoa Sofia? Huu ni unafiki uliopitiliza. Unajifanya unazungumza unampenda Zuchu, unampenda nani, lakini kitu ambacho mnamfanyia Zuhura sio jambo jema.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Sophie gani tena jamani? Sophie huyu huyu ambaye tunamjua, Sophie ameloa au ni nani tena? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu nyie acheni kutuchezea akili zetu. Uko lenu limejaa content, ikitoka hii inaingia hii. Upuuzi mtupu, upuuzi mtupu, inatosha basi. Ukoo huu umejaa content. Hata Roma alidai siku za hivi karibuni kwamba familia hii inaweza ikaendesha media yao ile ya Wasafi kwa kutumia content zao, kwamba ikitoka Esma Platnumz tutamzungumzia Diamond, tukitoka kwa Diamond tutamzungumzia Zuchu, tutamzungumzia Mama Dangote, tutamzungumzia watoto, mwezi mzima unakuwa umeisha. Kwa hiyo familia hii inaweza ikatengeneza content za kuendesha familia, za kuendesha redio yao kwa kutumia watu ambao ni wa karibu na familia hiyo au watu wa familia hiyo. Tia maoni yako hapo chini, subscription yetu kwa taarifa nyingi zaidi.